Waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu, utamtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Ulivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Ndoa yako, na pete hii pia iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Vishe mwenzi wako. Shika hivyo halafu nasoma.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka.
Asante.
Nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Tulizo Nathan Ndondole kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Ahadi Yesu Ngimbuzi kuwa mume wangu wa maisha yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Asante sana. Basi wanandoa, naomba mkiwa mmeshikana mikono mpige magoti. Mkono hapo. Yes. Mpige magoti. Nawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu Mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakiwa wameshikana katika ndoa toka kale na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Ahadi Ngimbudzi na Bibi Tulizo Ndondole katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, uwabariki, wape uwezo wa kutunza. Tuseme maneno yale yaliyokolezwa wino ukurasa 564. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinakupa amani.
Uso wake na
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika tukae.
Funga pingu za maisha, na pili kwa mahubiri yake mazuri ambayo yana mafundisho ndani yake. Nadhani Mungu ndiye aliyepanga kwamba hawa vijana waoane. Bibi harusi anatokea familia ya kanisa Katoliki. Lakini kwa nini alitoka kule? Mungu alipanga na uwingi wa kanisani.
Amina kubwa
Akina Ngimbuchi inabidi tuongoze.
Amina kubwa mtumishi wa Bwana.
Kufunga ndoa wa kwanza.
Amen.
Kwenye kwaya tukicheki robo tatu Ngimbuchi.
Amen.
Tukicheki wasomi Ngimbuchi. Isiwe sehemu moja tu. Mashambani huko Ngimbuchi. Mwenye vitu vingi hawana la kupinga, ni Wakatoliki mpaka kesho. Ni Mungu mwenyewe, mipango ya Mungu huwezi kutenganishwa. Na jingine bado tunajisifu sisi kina Ngimbuchi.
Amina kubwa.
Ni taifa kubwa hapa Ikungi. Vijana wanasema kuna menyu iliyotulia. Yaani kuna chakula kwa lugha hiyo, maana yake kuna chakula cha kutosha kwa kweli.
Kaka unatosha. Nimekukubali.
Chakula kitakachotuamua pale ni giza. Ukiona giza linakaribia, basi tutasitisha tuendelee kesho.
Amina kubwa.
Asante sana washarika, karibuni sana.
Asante sana. Haya, asante. Basi niombe pia Tulizo, basi upokee certificate yako kwamba sasa uko huru kuishi katika ndoa yako. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana enyi nyote mnayemtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Kidogo banana kidogo. Tayari? Wifi sogea, ongeza ka wifi, nenda upande wa sogea. Wenye sare wote sogea.